Wagwan, confirm kama umesubscribe. National Delegates Conference ya PLP ilikuwa ina happen jana na Rigathi Gachagua mazee alitokelezea. Unajua reason ilifanya akatokelezea ni kwa sababu wako kwa United Opposition wakiwa na Martha. Hey, happy birthday kwanza Martha. Unajua kwanza imekuwa birthday ya Martha hii wiki. Uko rada? Imekuwa birthday yake ya miaka ni 68. Happy birthday, happy birthday Martha. Sasa wote wako kwa United Opposition na jana Gachagua akatokelezea. Gachagua kutokelezea mazee, unajua of course anakuanga na mabombings. Ni mabombings ama niziteaje? Matua tua tua. Anakuanga na ma missiles anarushanga pale kwa House on the Hill pale hivyo State House. Na kitu ya kwanza enye bomu ya kwanza ilirushwa pale hivyo State House ilikuanga moja. That kuna watu walikuwa wanasema in Africa au sani akina Sudi, akina Murkomen, sani Gachagua anasema that in Africa hakuwezi kuwa na one term president. Si mko rada kitu ili happen Malawi? Mko rada? Malawi mazee mlicheki Chakwera tata alipigwa one term yake baridi. So mazee saizi Gachagua alikuwa anaambia amri jeshi zile za hiyo story ya ati oh, hakuwezi kuwa na one term president. We jua sasa rafiki yako, na kwanza ujue mazee amri jeshi Kasongo sasa ni rafiki ya Chakwera, huyo mwenye alipigwa hiyo loss. So unacheki mazee, show me your friends, I show you who you are. Uzuri saa mazee Ruto tukimpiga one term, mi siko pande ya Gachagua, mi niko pande ya Maraga. Uzuri saa mazee Ruto tukimpiga one term, ataenda kubonga na beshte yake Chakwera, atamuuliza yeye zile za hey, mazee after kupigwa one term ilikuwa aje, give me your story after kupigwa one term. Twende kwa missile ya pili. Missile ya pili ilitumwa pale hivyo pande ya State House, ilikuwanga story ya criminal gangs. Criminal gangs. Saizi vile tunabonga, William Ruto ako pande ya New York, huko hivyo kuna UNGA, United Nations General Assembly ina happen hiyo mtaa. Na wakati William Ruto mazee aliingia kwa podium, alisema yani alicondemn gangs huko hivyo Haiti. Sasa Gachagua ako na problem with that, anashangaa kwa nini William Ruto ana condemn gangs Haiti wakati huku hivi mtaani William Ruto anatumia gangs kufanya politics zake, wakati huku hivi Nairobi ama tuseme tu Kenya ama tuseme tu Africa, tuseme Africa, wakati huku Africa William Ruto ako involved kwa criminal gangs zenye ziko mpaka kwa nchi ingine. Of course hapo unajua mazee Gachagua anamaanisha huko hivyo pande ya Sudan, huko hivyo pande ya yani vile wanapiga hiyo mboka na Hemedti, unanipata hapa hivi penye saa Gachagua anaongelea story ya William Ruto kutumia criminal gangs kufanya politics zake. Tuongelee saa hapa Nairobi ya huko hivyo Sudan tumeachana nayo hiyo, unaelewa tu ni hiyo story ya Hemedti, hiyo mkubwa wa RSF, nanipata hivyo vile Gachagua anasemanga JKIA ndio inatumikanga kama hub ya kupeleka masilaha huko, madolari zinatoka huko hivyo pande ya Sudan. Unajua Sudan kuna goro, kuna gold zinakuja hapa hivi Kenya. Yani hivyo ndio vile Gachagua anasemanga. But sasa achana hiyo story ya huko hivyo nje ya Kenya, tukuje hapa hivi kwa criminal gangs in Kenya. Na ukiangalia criminal gangs in Kenya, Gachagua alikuwa anasema hapa hivi CBD hakuna mtu anaweza tembea pa 6 PM. Nikashangaa Gachagua hata kama ni kuchachisha 6 PM, 6 PM hakuna mtu CBD. Rigathi Gachagua, truthful man. Oye mzee. Aya, bado tunaelewa kitu anasema, yani anajaribu kuchachisha, anasema hapa hivi Kanairo wizi iko juu. Na the reason yenye Gachagua anasema wizi iko juu ni kwa sababu wenye wanaiba ni magoons, wanatumikanga time ya politics. So wanaona kama wanaziba time ya politics, time ya yani useme rally sasa, time ya maandamano sasa, kukuja kukaunta maandamano. Gachagua anasema ase wanaona kama wanachungwa na makarao wakati kuna maandamano CBD, si hata hii masaa ingine ya kawaida wanaweza chungwa. Then saa bado kuna angle lingine. So jua mazee William Ruto mazee wase wanasemanga ni Moi replica. Juu hata ukiangalia Moi mazee ndiye alimvuta juu akamleta kwa uwanja. Unajua Moi mazee kuna story pia alikuwa anatumianga criminal gangs, watu isikwange wanaenda CBD. Sasa hata ndio niko rada mazee, watu ati vijana wadogo wanaweza enda CBD wapige maraundi. Back in the day, by the way hata nikigrow mi nimeenda CBD nikiwa high school form 1. Nimeenda hata nikiwa class 7 nilikuwa napitanga CBD nikienda chuo, but saa kwenda high school saa kusema ati nime spend time, yani siendi shughuli ati napitia, yani unasijui unanipata, unaelewa kitu nasema. Nimeenda nikiwa form 1, form 1, form 2. So kitambo watu hawakuwa wanaenda CBD. So kuna story Hawa ma criminal gangs wakitumwa CBD watascare away youths kuingia CBD. So hata time yenye maandamano itatangazwa, youths already watakuwa wanaogopa kuingia wapi? CBD. In short, inamaanisha maandamano ana sijui kama unaelewa mazee Rigathi wa Gachagua. Na nikuulize kitu moja na hii United Opposition. Rigathi wa Gachagua DCP imemuendorse akuwe presidential aspirant. Martha Karua PLP imemuendorse akuwe presidential aspirant. Eugene Wamalwa chama yake imemuendorse akuwe presidential aspirant, hiyo ni DAPK. Matiang'i ako kwa hiyo mbogi. Matiang'i unajua saizi ni kinyonga, huwezi jua ako kwa chama gani. Penye yako tuseme ni hiyo Jubilee, juu hata Uhuru pia alikuwa anafanya NDC, National Delegates Conference yake jana, na yeye pia alisema lazima Jubilee isimamishe mtu kila mahali. Na Uhuru by the way alipiga sana Kasongo, although Uhuru mazee, wewe mzee, wewe unapigaje Kasongo? Ni kama wewe ndio ulikuwa ati angel. Wewe mzee tunakuonea 18. Haya, turudi hapa hivi. So Jubilee imesimamisha Matiang'i. Hiyo mbugi iko na nani mwingine? Haya, huyo mwingine mwenye yako yeye pia amesimamishwa president. So Gachagua alikuwa anaulizwa yeye rada, sababu kila mtu ni president. So hii United Opposition mnapea nani? Gachagua ali explain na nikashindwa amesemaje, ati tumejiweka hivyo so that kila mtu anaweza enda atafute kura, alafu tutakuja tuziunganishe. Unaona ama jamani, maconmen wenyewe wote wanaogopana. But sasa hapa hivi kwa flag bearer, mimi ukiniuliza Rigathi Gachagua akiona hata pewa hiyo kitu watakosana. Gachagua mazee, kuna story alinibamba sana. Alisema ati asipochaguliwa kama flag bearer kitamkasirisha ni kukosa chance ya kupatana na William Ruto kwa president's debate. Cheki mazee vile Gachagua juu ako na mbaya mbaya, na maanisha ni kama anaweza muosha. Hebu nikuulize, president debate William Ruto, Rigathi Gachagua, nani anaweza osha yule mwingine? Ujue eka kwa akili, Gachagua has nothing to lose. Gachagua ujue ni yule mtu mnaweza pigana akupake mpaka mafi. Sijui kuna nipata. So we imagine hey, for the sake of hiyo debate naweza taka wapie Gachagua aspirant, but sasa ngori ni Gachagua kumvotia uanga ni very bad. Sisi mazee ni watu tunachagua msee mmoja, msee mmoja, msee ni mjaste nani? Tuanze Emeritus David Kenani Maraga. Ukikuanga hapo mazee, kumbuka on Monday September 29th ndio itakuwa IEBC inafungua registration. Tafadhali na kuomba, hata sifai kukuomba kama hutaki kwenda kuregister ka hiyo September 29th inafaa mazee, hizo places za kuregister hiyo day kusipoja, Kasongo hata kaa tu hivi ajue. Kwa hiyo neno oja tu vile ufikiria. Naona kama hivyo mazee ndio vile inaweza fika mazee ku happen. Confirm kama umesubscribe, acha tukafungia hapo. Hizi mambo gani zina?